Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Hii ni nasiha ya ndugu zetu wote ambao wanazozana na kupigana na kuharibu alaka baina yao, kwamba yataka tuelewe matatizo haya yanaanzia wapi. Kwa nini watoto wetu leo wawe watakwenda kutumia vilevi kisha wawe ni sababu ya kuleta fujo baina ya miji yetu, watu washindwe kusuluhisha matatizo kama haya? Kule tulipoanza kufikiria kwamba kuwapenda watoto wetu ni kuwafuata wanavyotaka wao, hakuwezi kufanywa kuwa na discipline wakati mtoto akishikwa na vilevi, sisi tuko tayari kwenda kumtoa na kuzanya mali yetu yote, kufilisika, ili kwa nini mtoto wa fulani ashikwe na afungwe? Lakini huoni makosa kwamba yule mtoto atumia vilevi na kesho ataweza kuleta maafa makubwa. Sasa hivi angalieni ile fujo ambalo linatokea katika miji yetu. Sababu ni nini? Sababu ni suu tarbia. Lazima tukubali kwamba ni kuwa iko na nidhamu, lazima kila mmoja awe yuko tayari kumshika mkono mtoto wake na kumkanya asiingie katika makundi ya watu kuleta husuma. Waislamu ni ndugu. Mbali kwamba Waislamu ni ndugu, sisi kule utaona nasaba za watu wa miji hii ni watu wametangamana, yani matanga yao ni mamoja, harusi zao ni moja. Kwa nini leo wawekeane mipaka, wawe wanapigana? Ukiulizwa sababu ya kupigana, sababu ya kuvurugana, sababu ya kuleta fujo, hakuna mtu anayeweza kutaja sababu. Hakuna sababu ya kimsingi. Ni vilevi, vijana wameachwa wanatumia vilevi, vile wanapotumia vilevi vile, kisha akili zao zinavyowapeleka ndivyo wanavyofanya. Kwa hivyo turudini nyuma, tutubie, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee shida hizi katika miji yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.